Kuzungumza na umma wa Watanzania kupitia kwenu. Kazi yenu ni muhimu, ni kazi ambayo ndiyo inayoweza kutusaidia katika ujenzi wa demokrasia kwa kuweza kuwapa taarifa wananchi ili waweze kujua masuala yanayotukabili. Ndugu wanahabari, Desemba 30 mwaka jana tuliongea na Watanzania kupitia kwenu na tulifanya tathmini ya mwaka 2021 na kuelezea matarajio yetu ya mwaka wa 2022. Tukatoa mapendekezo yetu katika maeneo mbalimbali. Pamoja na mambo mengine tulizungumzia hali ya kisiasa, uchumi, utawala bora unaozingatia sheria na haki za binadamu kwa ujumla wake. Tulitoa wito kwa Rais Samia kutembea kwenye hotuba yake ya kwanza aliyoitoa mara baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hotuba iliyobeba matumaini makubwa kwa Watanzania wengi. Pamoja na mambo mengine, tulitoa msisitizo juu ya kuachiwa huru kwa wote waliokuwa wakishikiliwa magerezani kwa kesi za kisiasa na kesi mbalimbali za kubambikiziwa. Ikiwa ni miezi michache tu baada ya kilio chetu cha miaka mingi ya kuwapigania mashehe wa Uamsho kusikika. Tulitoa shukrani zetu kwa mashehe wa Uamsho kuweza kuachiliwa. Lakini palikuwa bado kuna wanasiasa wengine na viongozi wengine waliokuwa ndani. Miongoni mwa waliokuwa magerezani tarehe kama hii mwaka jana ni pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, viongozi na wanachama wa CUF huko Liwale na Lindi, na wananchi mbalimbali waliokuwa magerezani kwa tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi. Tulizungumzia pia ajenda ya maridhiano ya kisiasa, matarajio yetu ya kushuhudia mchakato wa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ukianza ndani ya mwaka 2022 ili kuhakikisha chaguzi zijazo kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 zinasimamiwa na tume huru ya uchaguzi na zinafanyika kwa uhuru na kwa haki. Ndugu wanahabari, tumewaita leo hapa pia kuuaga kwa pamoja mwaka 2022 kwa kuangazia masuala muhimu yanayohusu mustakabali wa taifa letu, kufanya tathmini ya kufunga mwaka 2022 pamoja na kubainisha matarajio na mapendekezo yetu kwa mwaka mpya wa 2023. Mwaka 2022 na utawala bora unaozingatia sheria. Watanzania tuliuanza mwaka wa 2022 tukiwa na mengi mabaya ya kukumbuka. Watanzania kutekwa na watu wasiojulikana, maiti kukutwa zikielea baharini kwenye viroba, watuhumiwa kuteswa kinyume cha sheria na wengine kufia mikononi mwa polisi. Wananchi kusota mahabusu muda mrefu kwa kesi za kubambikiza, zingine zikiwa na masharti magumu ya dhamana. Yalikuwa ni mambo ya kawaida kwa Watanzania. Watanzania wengi waliishi kwa hofu na kukata tamaa. Mwaka 2022 mshuhudia kesi nyingi zikifutwa na watu kuachiwa huru. Matukio ya watu wasiojulikana hayasikiki. Polisi wakikamatwa, baadhi ya polisi wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kushiriki jinai dhidi ya wananchi, na kubwa zaidi kulifumuliwa kwa safu ya uongozi wa jeshi la polisi nchini. Tunaamini kwamba lengo la mabadiliko haya katika jeshi la polisi na kuundwa kwa kamati ya tathmini ya utendaji ya jeshi hilo pamoja na kikao kazi cha maofisa wakuu waandamizi wa makao makuu ya polisi na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kilichoongozwa na Rais Agosti 30, 2022 huko Moshi, Kilimanjaro ni katika dhamira ya kurudisha amani na kuondoa hofu kwa wananchi juu ya usalama wao na wa mali zao. Watanzania wengi wametega masikio ya kufuatilia kitakachojiri kwenye uchunguzi wa kifo cha marehemu Stella Moses aliyefia kwenye kituo cha polisi Mburahati Desemba 20, 2020 kufuatia mahakama ya Kinondoni kuamuru hivi karibuni juu ya kufanyika uchunguzi juu ya kifo hicho. CUF Chama cha Wananchi kinatoa pongezi za dhati kwa hizi jitihada zinazoashiria uwepo wa dhamira ya kurejesha utawala bora na kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa kujiamini ndani ya nchi yao. Hata hivyo, bado jitihada zaidi zinahitajika katika eneo hili, bado jitihada zaidi zinahitajika katika kuliunda upya jeshi la polisi, liheshimu haki za binadamu, liwe na maadili mazuri na liweze kuaminika miongoni mwa wananchi. Hali ya kisiasa na demokrasia nchini mwaka 2022. Tarehe 26 Desemba 2021 nilizungumza na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa kujadili maendeleo ya demokrasia nchini Tanzania uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021 jijini Dodoma. Nilieleza kuwa na nanukuu, tukio kubwa la kongamano hilo ilikuwa hotuba ya ufunguzi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Katika hotuba hiyo, kauli iliyonivutia sana ni pale alipoeleza kuwa hii ni nchi yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya nchi hii. Alisisitiza vyama vya siasa vifanye siasa za kistaarabu na kujenga hoja na kueleza sera mbadala na sio siasa za chuki, uhasama na zinazokwamisha maendeleo ya wananchi. Rais Samia alimtaka msajili wa vyama vya siasa pamoja na vyama vya siasa kukaa na kujadiliana katika mkutano huo namna bora ya kufanya shughuli zao za mikutano ya kisiasa bila kuvunja sheria. Mkutano wa Dodoma ulifikia mwafaka katika mambo muhimu ya msingi, baadhi yake ikiwa ni vyombo vya dola vitende haki, kwa sababu haki ndiyo msingi wa amani endelevu. Serikali, vyama vya siasa na wadau wote waheshimu katiba, sheria na kanuni. Mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ukamilishwe ili kuhakikisha uchaguzi ujao unakuwa huru na wa haki na wa amani. Tanzania inahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tume huru isimamie uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwepo kwa vyama vingi hakumaanishi kuwepo kwa demokrasia. Msingi wa demokrasia ni watu na haki zao. Mfumo wa demokrasia unategemea mila na desturi za nchi. Wadau wa demokrasia wana wajibu wa kujenga mfumo wa demokrasia wa kushindana kwa hoja ambao hautaathiri amani na umoja wa kitaifa. Elimu bora ya uraia katika ngazi zote ni muhimu. Maadili yameporomoka, rushwa na ufisadi bado ni tatizo kubwa. Kuwepo kwa maadili kunaanza kwa viongozi wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia. Sheria ya polisi ipitiwe ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara yenye amani na utulivu iheshimiwe ili vyama vipate fursa ya kunadi sera zao na kushawishi wanachama wapya wajiunge na vyama vyao. Ni vyema pia kuwa na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Kongamano lilikubaliana kuundwa kwa kikosi kazi kitakachoandaa vizuri Maazimio ya kongamano na kuwasilishwa kwenye baraza la vyama vya siasa ndani ya mwezi mmoja. Baada ya baraza la vyama vya siasa kuyapitia, kurekebisha na kuyakubali, maazimio hayo yatawasilishwa kwa rais. Haya ndiyo yalikuwa maafikiano tuliyokuwa nayo katika mkutano wa Dodoma. Katika mkutano huo wa Dodoma tuliridhia msajili aunde kikosi kazi kwa kuamini kuwa jukumu la kikosi kazi ni kuchakata maoni yaliyotolewa kwenye mkutano na kuyarejesha kwenye baraza la vyama ili tuweze kuyajadili kabla ya kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Msajili hakuteua mjumbe yoyote wa CUF kwenye kikosi kazi. Hatukuwa na tatizo na hilo kwa kuwa tuliamini mapendekezo ya mkutano yatarejeshwa kwenye baraza la vyama kuyajadili, lakini hilo halikufanyika. Mwaka 2022 ulianza kwa matumaini makubwa kuhusu demokrasia ya siasa nchini. Tulitarajia kikosi kazi cha kuimarisha demokrasia kilichoundwa na msajili kukamilisha taratibu, kuratibu mapendekezo ya mkutano na kuyarejesha baraza la vyama ndani ya mwezi mmoja ili yawasilishwe serikalini kabla ya kukamilishwa na kuwasilishwa bajeti ya mwaka 2022 2023. Kwa nini tulikuwa tunategemea hivyo? Kwa sababu kuna mambo ambayo yatahitaji utekelezaji unaohitaji fedha. Kwa hiyo lile lengo la kusema kwamba hii kazi tuwe tumeikamilisha ndani ya mwezi mmoja ilikuwa inahitaji yale mapendekezo yao yameifikia serikalini kabla ya bajeti ya mwaka 2022 23 kuweza kuwa imepitishwa. Ikiwa kuna mambo ambayo yanahitaji bajeti, basi serikali iweze kufikiria namna ya kutenga bajeti kuyatekeleza mambo hayo. Mathalan, kama unahitaji kuwa na mchakato wa kuweka tume huru ya uchaguzi, panaweza kuwa na mambo ya kibajeti. Kwa hiyo bajeti ile iweze kutengwa ili kuyatekeleza, lakini hilo halikufanyika. Kikosi kazi cha kuratibu mapendekezo kiligeuzwa kuwa kikosi kazi cha rais. Hakikuwasilisha kazi yake kwenye baraza la vyama vya siasa ndani ya mwezi mmoja kama tulivyokubaliana Dodoma. Hata hivyo, katika kuendeleza imani yetu kwa Rais Samia, CUF Chama cha Wananchi tulishiriki kikamilifu kwenye mchakato wa kuandaa na kuwasilisha mapendekezo yetu kwenye kikosi kazi. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara kwa mara, CUF Chama cha Wananchi tunaamini kikosi kazi kilistahili kumaliza kazi mapema zaidi ili kuruhusu michakato mingine iendelee. Tunamaliza mwaka 2020 hali ya kuwa hatuna mchakato wote ulioanza kuelekea kupata katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Hatimaye kikosi kazi kimewasilisha taarifa yake kwa Rais Samia tarehe 21 Oktoba 2022 bila kuiwasilisha taarifa hiyo kwenye baraza la vyama vya siasa. Ripoti ya kikosi kazi imeyafanyia uchambuzi mambo muhimu tuliyoyajadili katika mkutano wa Dodoma. Mambo hayo ni pamoja na mikutano ya hadhara, ruzuku ya vyama vya siasa, mfumo wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ushiriki wa wanawake katika siasa, ushiriki wa watu wenye ulemavu katika siasa, ushiriki wa vijana katika shughuli za siasa, rushwa na maadili, mfumo wa maridhiano, mawasiliano kwa umma na uhuru wa vyombo vya habari, na swala zima la katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapendekezo ya kikosi kazi ni mengi, lakini kikosi kazi hakikuainisha vipaumbele vya utekelezaji, hasa ukizingatia uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Jambo ambalo tulikubaliana kwamba jamani, mikutano ya hadhara Iruhusiwe, na kikosi kazi kimerudia pendekezo hili. Lakini hili tulitegemea kwamba baada ya mkutano wa Dodoma mwaka jana, hivi sasa mikutano ya hadhara ingekuwa imeruhusiwa. Lakini mpaka hivi sasa mikutano ya hadhara haijawekwa wazi kwamba serikali lile zuio walikuwa wameweka wameshaliondoa zuio hilo. Lakini hata mikutano ya ndani, kuna maeneo unaweza kufanya mkutano wa ndani, polisi wakaja au wakauliza kwa nini mnafanya mkutano, pamoja na kwamba mikutano ya ndani haipaswi kutolewa taarifa, ni mikutano ya shughuli za vyama vya siasa. Hili ni jepesi. Tunavutiwa sana na kauli za Mama Samia, tunavutiwa sana na falsafa yake ya maridhiano, ya kujenga upya, ya ustahimilivu, ya kuijenga upya nchi yetu, zile 4R alizozitaja tunavutiwa. Lakini kuna mambo ambayo unaona ni mepesi, hayana matatizo, na si vyama vingi ambavyo vinaweza vikaitisha mkutano wa hadhara vikapata watu 100. Lakini hata hili ambalo ni jepesi sana, mpaka sasa halijawekwa wazi. Kuna swala la tume huru. Tume huru ni jambo muhimu, na katika nchi zetu machafuko huwa yanaanza katika masuala ya uchaguzi. Na uchaguzi wa serikali za mitaa kiutaratibu na kikatiba unapaswa ufanyike kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo unatarajiwa ufanyike sio zaidi ya Novemba 2024. Ni chini ya miaka 2. Uchaguzi mkuu ni 2025. Na kiukatiba, hata kwa utaratibu wa hivi sasa, tume ya uchaguzi inapaswa kuandikisha wapiga kura wapya alau mara mbili kati ya uchaguzi uliopita na uchaguzi ujao. Tayari miaka 2 na ushee imeshapita. Utaratibu wa kuandikisha wapiga kura bado haujafanyika. Nadhani kipindi kilichopita tu uliandikishwa mara moja, haikuandikishwa mara mbili, pamoja na sheria inahitaji waandikishwe mara mbili.
Tumejaliwa uzima hadi kufikia leo, tumepambana na kima na nyani kwenye video, na mishale nchi nzima tumekwepana kumbeo. Icon Mungu mwema, miaka 6 sihaba.